Nakwambia bado, nakwambia yani ndo kimechacha. Sasa ukisikia tunasema ukweli, jua ni msema ukweli. Mimi ni Teshadi. Yake ukitembea tembea Nairobi kidogo hali ya mitaro, barabara mbovu, hasa wakati huu wa mvua unapata kwamba mahawkers, mambo kama yale. Do you think Sonko is doing kwa hii time amekuwa kwa ofisi, do you think actually he's trying, he's done a good job, he's failed?
Okay, I can't say that he has failed or he has done that much, but this is what I'll say. Sonko, he has helped in a way, like he introduced the rescue team, which it has helped a lot in Nairobi. Yeah, but also as we see in other ways, crime has increased in Nairobi. So there are various things that he has not yet done, like water. There's no water in Nairobi, some places, especially here where we stay.
Hakuna maji.
Yeah, tuna shida ya maji sana, shida ya maji. You just get water once in a week.
Extent has done something for Nairobi, but he hasn't done much. And I would want to point some of the things that as a Nairobi resident, I've seen that like he has done. One of them is there has been carpeting of the roads that has been happening day and night. We can say that's a good gesture, and it's geared towards development. Secondly, even before he became a member of parliament, he had constituted Sonko Rescue Team, which was working within the community and which is still there. And we can also see them doing their work even at night, collecting trash, garbage along like the streets in Nairobi. So to some extent, we can say in that way, he has done something for Nairobi. However, right now we are facing the rainy season. We have blocked drainage that is there. So and also that has led to flooding in the city. So in that aspect, I think much need to be done.
Hiyo Sonko umesema na ma.
Sonko.
Sasa huyu Sonko tangu aingie watu wamempiga piga vita sana.
Eh.
Sijui kama umetembea town kidogo.
Town nimetembea.
Hali vipi huko ukilinganisha na labda vile Kidero alikuwa?
Well, tukianza na the fact that aliallow hawkers wajae kwa CBD, si interesting cause haupati space ya kutembea na plus unajua venye hawkers wanakuanga.
Naam.
Hiyo ndo inani irritating the most ya na Nairobi, but I think he's good, like mali amefika kuanzisha Sonko Rescue Team.
Inakukera. Lakini mbona uanzishe Sonko Rescue Team na uko na workers wa county ambao wanalipwa? Au wewe labda hii ni kuharibu hela, manake Sonko Rescue Team watalipwa, wale wafanyikazi wa county ambao wanafaa wafanye hiyo kazi pia wanalipwa.
Yeah.
Kwa mtazamo wako, sijui labda unaona huu ni kuharibu pesa ama?
Sio kuharibu pesa at all. Si Kenya watu wana complain hakuna kazi. Kazi watapatiwa aje? These are the ways. This is the direction.
Kwa hivyo Sonko Rescue Team iko sawa.
Sonko Rescue Team iko sawa.